Lakini kama mnavyofahamu kwamba katika kila mwaka huwa kuna kauli mbiu ambayo huwa inaletwa kwenu kwa ajili ya ninyi wazee muweze kujua haki zenu kama wazee na nini ambacho mnatakiwa kukifanya. Mwaka huu kama ambavyo kauli mbiu inasema kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ya tarehe 1 mwezi wa 10 2021, matumizi sahihi ya kidijitali kwa ustawi wa rika zote. Afisa habari hapa amejaribu kuzungumza sana kuhusu mambo yanayohusiana na dijitali. Sasa alichokizungumza ni kwamba anaposema rika zote, wazee pia hamkwepi kuwa kwenye masuala ya kidijitali. Sawa sawa? Hamkwepi kwa sababu dunia tunayoiendea ni dunia ya kidijitali. Kwa hiyo wazee ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye dunia hii, na kwa hiyo hawawezi kukwepa masuala yanayohusiana na dijitali. Ujumbe huu nadhani mmeuelewa vizuri sana. Sasa wakati mwingine wazee wanaona kama wao hayawahusu kwa sababu wao ni wazee, lakini dunia inakwenda kasi sana na teknolojia pia inabadilika. Kwa hiyo teknolojia ikibadilika, maana yake haibadiliki kwa vijana, inabadilika pia hata na kwa wazee, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanatumia huduma zinazoletwa na masuala ya kidijitali. Sawa sawa. Nadhani alivyozungumza afisa habari mmemuelewa vizuri sana. Kwa hiyo hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu, na wazee hawa pia nadhani wameelewa kwamba dijitali tunayoizungumzia sasa hivi, mabadiliko ya maisha yanavyokwenda, dunia inavyobadilika, wazee hawakwepi kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kutumia fursa hiyo ya masuala ya kidijitali. Wazee kwanza. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mgeni rasmi leo, tuzungumze tu kwamba watu wa idara ya afya pia akiwemo mganga mkuu wa wilaya amezungumzia sana masuala yanayohusiana na afya. Sawa? Amesisitiza sana kuhusu swala zima la uchanjaji. Amesisitiza sana namna ambavyo wazee wanatakiwa kuwa na afya kwanza, kwa maana ya kupata chanjo kabla ya watu wengine. Sasa vijana wamesema, vijana sisi na wengine ambao wako chini yetu, wao nguvu ya kukabiliana na magonjwa bado ni kubwa. Na kuna mmoja wetu amezungumza kwamba mnapokuwa nyumbani umetulia, mtoto ameenda shule, wajukuu anaweza akabeba akaleta, yeye haumwi, ila akileta ule ugonjwa pale nyumbani unapata shida na matokeo yake yanakuwa ya kulazwa na wakati mwingine vifo vinajitokeza. Mganga mkuu amesisitiza kwamba tuchanje kwa sababu afya ni muhimu zaidi kuliko vitu vyote. Sasa afya inapokuwa imara ndipo unapata muda pia kwenda kushughulika na shughuli za kiuchumi. Tumeelewana eh? Hivi kama unaumwa utaenda kweli shamba? Huwezi kwenda, si ndio? Kwa hiyo ukichanja maanake unajihakikishia usalama wa afya yako ili uweze kufanya shughuli za kiuchumi pia. Mkuu wa wilaya ameniita hapa sasa hivi akazungumza akasema hivi, kwenye utoaji wa zile 10% za halmashauri, hawa wamama wanaoonekana si wana sifa pia? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria na kanuni za utoaji wa 10% zinasema kuhusu wazee, kuhusu wanawake, alafu inazungumzia kuhusu vijana, alafu inazungumzia kuhusu watu wenye ulemavu. Sasa wanawake haijalishi yuko kwenye rika gani, ili mradi tu awe mwanamke. Na sisi wazee tunawaamini sana kwamba kama ni wazee afu ni wanawake wametengeneza vikundi, hata wakikopeshwa hawa tunajua ni waaminifu sana, tofauti na marika mengine ama watu wengine wanatusumbua sana wanapokopa mikopo ya namna hiyo. Kwa hiyo tukasema kwamba wazee ninyi ambao mko hapa mkiungana mkatengeneza vikundi vyenu, alafu tukafanya mawasiliano ili asilimia ikitoka, ili pia tuweze kuwasaidia kuona kama tunaweza kuwakopesha ili mwanzishe shughuli za kiuchumi. Sawa sawa. Kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amelizungumza hapa sasa hivi, na kwa hiyo taratibu za namna ya kuanzisha, hebu tufanye utaratibu, kwa sababu unatakiwa tu muwe na kikundi cha kuanzia watu watano kwenda mbele, lakini wakati huo huo pia utaratibu wa uanzishaji, ofisi zetu hizi za kata hizi ambazo mnazitumia, wanajua vizuri sana namna ya kutengeneza katiba, ama ofisi yetu iko jirani, tuwasiliane na Mama Leso pale ili tuone namna ya kutengeneza jukumu hilo kwa Urahisi zaidi, kwa sababu ninyi bahati nzuri mnakutana mara kwa mara, yaani kwa maana ya kukutana kwenu ninyi sio changamoto wala sio tatizo, ili tuone namna ya kutekeleza hilo agizo ambalo ameshanipatia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisisitize tu kwamba baada ya mazoezi, afya ikiimarika, ukapokea chanjo yako, nenda kwenye shughuli za kiuchumi, kwa sababu na wewe pia bado una nguvu. Si tumekubaliana hapa kwamba wazee wanasema wengine walikuwa wanatembelea magoti, lakini sasa hivi wanaweza wakasimama. Maana wana uwezo wa kufanya shughuli zao za kiuchumi. Tena bahati nzuri nyinyi wazee walio wengi ninavyowaona hapa, hamtegemei mtu wakati mwingine. Mnapambana wenyewe, mnafanya shughuli zenu za kiuchumi. Kwa hiyo pokea chanjo yako, uwe na afya bora, uende ukafanye shughuli zako za kiuchumi, ili mtu yeyote kijana na nini wasikusumbue, kwa sababu wewe unaweza kusimama na kupambana kwenye maisha kwa maana ya kujiimarisha kiuchumi. Wazee oye! Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao kwa kweli hata na ninyi naamini mnaungana na mimi, tunampenda na kwa namna ambavyo anapambana na sisi katika kuleta maendeleo katika halmashauri yetu na wilaya kwa ujumla ya Gairo.
Rasmi nilipa maelezo yote, nilikwambia kwamba tutakuwa na zoezi la uzinduzi wa chanjo, lakini ukienda ukawatangazia wananchi tunazindua chanjo,
Tumeelewana wazee?
inawezekana wasijitokeze wengi.
Mnakumbuka wakati ule wamekuja mwanzo kabisa, watu wa kwanza kabisa kukutana nao walikuwa ni wazee, sawa sawa.
Kwa hiyo tutafanya ile ziara yetu kwamba mkuu wa wilaya anakuja kuwatembelea, kuwatembelea
Alivyofika ndo walikuwa watu wa kwanza sasa kukutana nao, si ndio?
pamoja na atazindua zoezi la chanjo.
Kwa ninyi ambacho mnatakiwa kufanya, jukumu lenu kubwa ni nini?
Kwa hiyo ni kauli mbiu wasiliane na waweze kuipanga hiyo ratiba vizuri, tuweze kuona kwamba zoezi sasa litaanza kuanzia saa 5 hadi saa 2:30
Ni kumuombea. Wazee mpo? Ndio. Jukumu lenu kubwa ni kumuombea. Ni kumuombea ili yale ambayo ameyapanga, yale ambayo anakusudia kuyatekeleza, apate nguvu ya kuyatekeleza kadri Mungu atakavyomjalia.
tutafanya baadhi ya shughuli kama kuna sehemu za kutembelea tutatembelea, bali saa 5 tutakuwa kwenye eneo la mkutano, tutafanya mkutano wetu la zoezi la chanjo, elimu ya afya na chanjo.
Kwa hivyo leo amefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na ninyi, lakini kwa ajili ya kupata changamoto ambazo mnazo kama wazee, ambazo baadhi yake tayari ameshazisikia, na najua katika mazungumzo yake atazungumza.
Hapo hapo tutafanya moja kwa moja.
Katika mazungumzo yake atazungumza, na kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo atatoa maelekezo, na sisi kama watumishi, kama watendaji ambao tuko chini yake, tuko tayari kuyapokea na kuyatekeleza kama ambavyo atatolea maelekezo.
Sawa sawa,
Sasa baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wa baraza la wazee.
atawekewa mpango wa chanjo.
Najua kuna viongozi baadhi yao hawajatambulishwa bado, atawatambulisha alafu baadaye atamkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza na sisi wazee.
Sawa, haina shida. Na kuna kamradi hapo ambao tunaenda tutatembelea.
Wazee oye!